Okay, karibuni sana hapa Topten TV. Leo nataka niwakumbushe mambo matatu muhimu ambayo wengi wetu tumekuwa tukiyakosea, na haya ndio yanapelekea afya zetu kutokuwa vizuri. Hata kama tunatumia dawa kwa muda gani, lakini unakuta afya bado haiendi vile ambavyo tunataka. Mambo yenyewe ni hii. Jambo la kwanza ni kukosa amani. Kwa nini nasema amani? Hebu fikiria mtu ambaye ameishi na ugonjwa kwa muda labda miaka 3, lakini alikuwa anajihisi anaumwa, lakini hajajua moja kwa moja anaumwa kitu gani. Alafu kesho anakwenda kupima, anaambiwa wewe ni HIV positive. Utaona tungekuwa tuna rekodi jinsi alivyokuwa, na baada ya kupima unaanza kuona anashuka haraka. Kinachopelekea ashuke haraka ni kwamba anapoteza amani. Ile amani iliyopotea ndiyo inayoongezea ugonjwa wako. Kwa hiyo hata kama utakuwa unakunywa dawa nzuri kiasi gani, lakini hauna amani ndani ya nafsi yako, uwezekano wa kupona ni mdogo sana. Hatusemi kuwa dawa haifanyi kazi, hapana. Amani ina mchango mkubwa sana wa wewe kukaa vizuri. Lakini mfano mwingine, mchukulie mtu ambaye anaumwa matatizo ya nguvu za kiume. Utakunywa dawa kituo A, kituo B, kituo C, kituo D, pengine utamaliza vituo 20, lakini unakuta tatizo bado liko pale. Utakapokuwa na mama nyumbani, unawahi kufika kileleni, hamu ya tendo la ndoa hakuna, na mambo mengine kama hayo. Unafikiria labda ugonjwa wangu kila nikinywa dawa ndio unazidi kuwa mkubwa, lakini ukweli sio kwamba ugonjwa unazidi kuwa mkubwa, lakini hauna amani ndani ya nafsi yako. Kukosa amani ndio kunapelekea una lose confidence, na kama sasa hauna confidence, nini kinakuja? Definitely utashindwa kuperform vizuri, kwa sababu mwanaume anavyokuwa anashiriki tendo la ndoa, kinachosababisha hii mashine isimame ni akili. Sasa kama akili haina amani, maana yake ile komandi ambayo huwa akili inamwambia mwili peleka damu sehemu fulani, sasa ile komandi hakuna, na kama there is no command, maana yake mashine haiwezi kuamka, na hata kama itaamka, lakini hautakuwa na uwezo wa kuhimili kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima uwe na amani kabisa. Muombe Mungu akusaidie uwe na amani. Jambo la pili, tulio wengi sana huwa tunamsahau Mungu. Wengi sana tunamsahau Mungu. Mtu anafikiri akiambiwa dawa hii ndio inatibu, basi akili zake zote ziko kwenye dawa peke yake. Lakini kumbuka kuwa mwenye siri kamili ya maisha yetu ni Mungu. Kwa hiyo kama unapitia mtihani wowote, mtangulize kwanza Mungu. Mwambie Mungu, mimi nina shida hii na nimepewa dawa hii iweze kutatua shida yangu, naomba unisaidie. Ikiwa utafanya tu hivyo, Mungu atakusaidia. Kwa nini? Mungu ndio anajua kwa nini unapitia tatizo hilo. Na kuna matatizo mengine hayaponi kwa dawa, yanapona kwa kumtanguliza Mungu peke yake. Ninavyosema hayaponi kwa dawa, nikiwa na maana sio ugonjwa kama vile wewe unavyofikiria, lakini unaweza kukuta ni mtihani tu unaupitia, na ukimtanguliza Mungu tayari Mungu anakusaidia kuutatua mtihani wako. Kwa hiyo jitahidi kila siku, ukiwa una shida yoyote, una raha, una furaha, mtangulize Mungu kwenye jambo lako, na hakika utaona mambo yanakwenda vizuri. Jambo la mwisho na jambo la tatu niseme ni imani. Mwanzo nilisema amani, sasa nasema imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo tusiyoyaona. Ndio tafsiri fupi ya neno imani. Sasa kwa nini imani? Kuna mtu mwingine ameshakunywa dawa kituo A, B, C, D, E. Sasa amefika sehemu anafanya acha nijaribu. Ukisema nataka kujaribu, hakika huwezi kufanikiwa. Kwa nini huwezi kufanikiwa?
Kwa sababu hauna tumaini kwenye kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Lakini kama utakuwa na imani ya moja kwa moja kwa hiki ninachokifanya kitakuwa, hakika kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa. Kwa hiyo imani ni jambo muhimu sana. Kwa wale Wakristo, nafikiri mnakumbuka kuna mama mmoja aliwahi kutokwa na damu miaka 12, imeandikwa kwenye Biblia. Huyu mama nafikiri, hebu fikiri kuwa miaka 12 atakuwa alikuwa ameenda kwa waganga wangapi? Atakuwa alikuwa ameenda kwa mahospitali kiasi gani? Inawezekana karibu kila kituo alimaliza, lakini damu iliendelea kumtoka. Sasa akajipa imani tu kuwa nikienda kushika vazi la Yesu nitapona, na kweli alivyoshika akapona. Tafsiri ni ndogo tu, kuwa kama utakuwa na imani ya kile unachoenda kukifanya, kupitia imani hiyo Mungu atakuponya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na imani, usiseme acha nikajaribu kwa sababu nimesikia na pale wanasaidia, acha niende nikajaribu. Kama utakuwa na hiyo hali ya kusema nataka kujaribu, hakika utaendelea kujaribu kutoka kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu, na utaona hufanikiwi. Haufanikiwi si kwa sababu wale hawatoi dawa, ila kwa sababu huna imani kuwaelekea wao. Nafikiri hapo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na amani kabisa, hata kama ni tatizo kubwa kiasi gani, lakini uwe na amani na uruhusu Mungu atawale maisha yako, na uwe na imani ya vile vitu ambavyo unakwenda kuvifanya. Hakika jambo lolote lile kwako litakuwa ni dogo kabisa. Lakini kama haya mambo matatu hayatakuwepo, hautakuwa na amani, hautakuwa mtanguliza Mungu, wala hautakuwa na imani. Nakwambia afadhali usitafute majawabu, kwa sababu huwezi kufanikiwa. Kila utakachokuwa unafanya unaona hakiendi, hakiendi kwa sababu haujajiandaa kuyapokea yale ambayo unayahitaji. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana kwenye haya mambo matatu. Kwa hiyo usifikiri kila kitu ni dawa, hapana. Na dawa itakuja, lakini kitu cha muhimu ni kutanguliza kwanza haya mambo matatu kama nilivyoyaeleza. Ikiwa wewe ni mgeni kwenye chaneli hii na bado hujajiunga, bado hujasubscribe, basi bonyeza alama ya subscribe hapo chini ili usio unapitwa na mambo kama haya ambayo nimekuwa nikiyafanya kwa muda mrefu sasa. It's almost 3 years nimekuwa nikifanya, nikiongea. Nafikiri mnabarikiwa. Na nafikiri ukiwa umejiunga hapa utakuwa unaendelea kupata elimu kama hii ambayo pengine ni vigumu kuipata sehemu nyingine. Nawatakieni wakati mwema, na Mungu wetu wa mbinguni aendelee kuwabariki kila sehemu ambako mpo, na nakaribisha tena kwenye masomo mengine ambayo nitakuwa nayaandaa hapa hapa Topten TV. Bye bye, na watakieni wakati mwema.